Hello, mambo vipi mtazamaji wa Kamili Don TV, karibu tena katika kile kipindi chenu pendwa cha Pekua Pekua, na bado tuko wilayani Mwanga, na leo kuna mambo kidogo tunataka tukazungumzie kuhusu siasa, na leo siko peke yangu, niko na mgeni. Labda watazamaji wangetaka kujua wewe ni nani?
Asante ndugu mtangazaji, mimi kwa majina yangu naitwa Steven Robert Mgamba, ni mwenyeji wa Mwanga Kilimanjaro. Asante.
Asante bwana Steven, kuna jambo tutatamani kidogo tuzungumze.
Asante.
Vipi ukiangalia mchakato mzima wa uteuzi wa bunge na madiwani kwa wilaya ya Mwanga, ni vipi umeenda?
Kaka, kiujumla uteuzi wa madiwani na wabunge umeenda vizuri sana, tena umekaa vizuri, ndio.
Hakuna labda shutuma zile zote ambazo zimewahi kutokea?
Ndugu mtangazaji, hata kama ziko shutuma lakini sio za kutisha sana, kwa sababu kilichofanyika ni uchaguzi uliobeba uhuru na haki kama chama kinavyotaka. Kwa hiyo kila kitu hata kama yani, katika mambo kama haya ndugu mtangazaji, hayaachi kutokea, lakini tunachoangalia ni kwamba chama kinataka nini. Na labda niseme kwamba si chama tu, lakini nini raia wanakibeba katika hicho chama, kinazungumzia nini na nini wanakibeba, kwamba kama labda hawakubeba kama ilivyo, waelekezwe vipi kubeba. Lakini katika mtazamo tulivyoona ni kwamba wamezingatia kanuni na sheria zote za chama, kwamba katika uhuru na haki lazima wabebe haki na uhuru. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri.
Labda kuna kitu kimoja nimekiona tofauti kwenye wilaya ya Mwanga, Kwa sababu kwa inavyosemekana diwani amekuja ni mpya na mbunge pia ni mpya.
Ndio.
Labda wana Mwanga ni nini wameona?
Wana Mwanga wanafurahi kwa sababu kwanza wameamini kwamba kila kunavyokucha lazima tuwe na mabadiliko. Na huwa sisi, nizungumzie sisi kama Chama cha Mapinduzi, chama chetu ni chama ambacho hakitaki longolongo, ni chama kizuri ambacho kinabeba jinsi watu wanavyotaka wao, kwamba kimeangalia kikaona kwamba katika uchaguzi huu wa madiwani na wabunge hawawezi wakatia neno. Kwa hiyo bwana, katika hili hawa wananchi wetu wameelewa, hawakutaka kuzungumzia mengi kwa sababu wanajua kwamba mabadiliko haya, mabadiliko nazungumzia mabadiliko chanya, si hasi. Chanya wakiwa na maana kwamba hapo walipotoka walikuwa wamebeba viongozi ambao waliwaamini, lakini chama chetu kinataka watu wanaoamua, na ndio maana katika hili utaona pale, ndugu mtangazaji, kwamba kuna viongozi ambao walikuwa madarakani, lakini kwa sasa kwa muda wa kipindi cha miaka 5 wengine wakakosa. Lakini katika hili tunaamini kitu kimoja tu, ndugu mtangazaji, kwamba Chama cha Mapinduzi kikiwa chama chenye uhuru na haki, kwa sasa kilikuwa kinadili na swala zima la siasa ya uchaguzi, hasa katika kura za maoni, wakiamini kwamba kura za maoni sio kigezo cha kumfanya mtu kwamba amekosa kabisa. Kwa hiyo kinaamini kwamba katika kura hizi za maoni bado mbele kuna kazi ipo. Mfano viongozi hawa ambao sasa tuliwachagua, lakini wamefikia mahali ambapo sasa wamekosa kura za maoni, bado wana nafasi nyingine kama nafasi tatu tunazo ambazo utakuta hapo katika wabunge nafasi kama tatu, kwa madiwani kama tatu, ambao bado wataingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu kesho kutwa Oktoba. Kwa hiyo basi utakuta kwamba katika yale hawana shida, ila wananchi nao wanajiaminisha kwamba katika hili viongozi wetu wanapenda kwamba iwe hivyo, kwa sababu mabadiliko ndicho kitu ambacho tunakitafuta sasa katika chama.
Bwana Steven, Na swali moja la kichokozi.
Hapana shaka.
Katika kupita pita zangu nimesikia kwamba kuna baadhi ya wagombea wanalalamika kura zao zimeibiwa. Hili lina ukweli?
Hili halina ukweli kwa sababu kwamba chama chetu hakibi. Mtangazaji, nimekwisha kukueleza kwamba chama kinadili na masuala ya uhuru na haki. Kama kinachukua ilani ya uhuru na haki, hakina habari za kubadilisha badilisha kwamba labda anyofoe kutoka sehemu fulani ili apate kuwa kiongozi, lakini kimemata sana katika kuangalia kwamba kile kinachofanyika kina haki ndani yake, hivyo hakuna wizi.
Kwa hiyo kwa uteuzi huu ambao umefanyika, unapenda kuhakikishia wanamwanga kwamba CCM itazidi kuongoza kwa sababu kuna vyama vingine na vyenyewe vitakuja?
Kaka, CCM itazidi kuongoza, hicho tunakiaminisha.
Basi mpenzi mtazamaji wa Kamili Don TV, Huwaga wanasema wakati ni ukuta, ukishindana nao unaweza ukaumia. Nitakualika kwenye kipindi kingine wiki ijayo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Elias Msuya wa Kamildon TV.